Mambo ya mahusiano. Umeelewa? So yani hivi vitu viwili kuviconnect it's hard. Na kutolea mfano, nazungumzia sasa kazi na mahusiano. Mimi nina mahusiano labda na mtu wangu, sijaolewa, let's say Kindingo nataka kufanya kazi na mimi kwa kiwango fulani, yani utataka tu tunaonana labda mara kwa mara, unajua tu plani na nini na nini, ila kuna muda kuna kaugumu tu unapata kwa sababu mimi nina mahusiano, unakuwa unashindwa kunifikia.
Nashindwa kukupigia simu kwa wakati.
Yes. Kuna muda Kindingo unakaa umpata idea saa 5 usiku, hapa inabidi nimpigie Mungu, unashindwa. Unaelewa? Inabidi nionane na Mungu, vile vikao vya mara kwa mara inakuwa ni ngumu.
Na kwenye hivyo vikao vya mara kwa mara ndo hawa ambao wana date na unakuta wewe una date na mtu ambaye hahusiki na filamu. Aya, alafu unapigiwa saa 5 usiku.
Yaani sometimes hata ukiwa una date na mtu ambaye anahusika na filamu.
Inauma kidogo, inagoma kabisa.
Wanakataa. Mimi simewahi kuwa na mahusiano.
Mimi mwenyewe nimebisha. Okay, unaonaje nafasi ya mwanamke kwenye uongozi wa filamu Afrika?